Niliwahi kwenda nchi moja nikashughulikia issue ya ndoa ya Mkristo na Muislamu. Tena huyu Mkristo amemkuta yule binti yuko kwenye familia ya kipendo, ameokoka, afu babake mtumishi. Baba amejaribu kukoa mkali. Mwisho siku mtoto akamwambia, baba, mimi naona kabisa huyu Hemedi akiondoka maishani mwangu na mimi bora niondoke. Baba akaona isiwe tabu, mwanangu nenda. Shida kubwa ya ndoa yao ilikuja pale walipopata watoto. Mama alikuwa anasema sitaki watoto wangu wafanyiwe vitu vya kiimani, lakini baba anataka watoto wakishazaliwa wafanyiwe 40 ya Kiislamu. Hiyo ilikuwa 9. 10, baba akampa mtoto wa kiume jina Ahmed, mama akampa jina Colin. Sasa baba si atushindi nyumbani mara kwa mara, kwa hiyo mtoto hajazoea kuitwa Ahmed, amezoea kuitwa Colin. Kwa sababu mama yuko mara kwa mara, mama na dada wa kazi. Kwa Colin iko kwenye brain yake. Sasa baba akija jioni anashika remote, Ahmed naomba nani? Katoto kanakaa, haelewi Ahmed nani? Kanakaa tu. Mpaka mama akamwambia, "Wewe Colin, mama na baba anakuita." Ndio kanakumbuka kumbe ndio ka Colin. Vita ikaanza, unaniharibia watoto. Hapo ndipo changamoto ya ile ndoa ikaanza.